Katoliki kaunti ya Bungoma Mark Kadima amewahimiza Wakristo kufanya kazi kwa bidii. Kadima amesema haya katika tamasha ya kuadhimisha Wanakatoliki katika chama cha Mwanakatolika, sherehe hiyo ikifanyika katika barokia ya Maliki. Askofu Barika amewarai Wakristo kuzingatia mambo matatu katika maisha yao, huku suala la uvivu likikemewa, wakiwaraiwa kukumbatia kazi maishani mwao.
Vigelegele akina mama vige.
Unaweza ukaweka, sivyo? Na cha tatu kutumia. Hakuna cha nne. Hakuna. Utafanyia nini tena? Either you are counting, you are using it or you are keeping it. Hakuna ya nne. Yaani sisi kitu cha kwanza katika maisha yetu ni kuwa ni amri za Mungu. Tutimize amri zetu mbele ya Mungu, kila mmoja wetu.
Nina furaha ya kwamba tumeidhinishwa kuwa baba wa Katoliki. Lengo ni ya kwamba tukalee familia zetu kwa njia nzuri, tukawape mapenzi, tukawalinde watoto wetu pia kwa njia nzuri. Watoto wanaporudi kutoka shule, tunawaomba ya kwamba waje tuwalee vizuri, watii wazazi wao na waendelee kuishi maisha mazuri. Bishop wetu ametuomba leo ya kwamba tuwe watu wa kazi, tufanye kazi kwa bidii. Kwa hivyo watoto ambapo wanatoka wakija likizo kutoka shule, tutawaomba pia hao wafanye kazi kwa bidii vile tumeelekezwa na bishop wetu.
Wawe imara katika imani yao na waelekeze watoto wetu wanapotoka shuleni, waelekeze vizuri, tufanye kazi yetu pamoja na kile chochote ambacho tunafanya kila siku tutegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye sisi peke yetu hatuwezi.
Mwalimu mstaafu principal, siku ya leo nina furaha sana kujumuika na wazee wenzangu kwa kufuzu kama baba Mkatoliki katika hii parokia yetu ya St. Marcella Maliki. Changamoto ambayo tunapata upande wa vijana kwa hii parokia na pengine Kenya kwa jumla na hata inaweza kuwa kwa ulimwengu kwa jumla ni mambo ya mahusiano ya jinsia moja. Sisi kama wababa wa Katoliki tunashutumu mahusiano kama hayo, tunayakashifu kwa maneno mazito kwamba hakuna vile familia itaendelezwa kama baba anaoa baba mwenzake na mama anaoleka kwa mama mwenzake. Mimi nikiwa baba Mkatoliki, kwa niaba ya wenzangu wa baba wa Katoliki, tunalaani mahusiano kama hayo.